Bwana msanii Harmonize ameweza kumkana Mwijaku kweupe kabisa, na hii ni baada ya Mwijaku kuweza kuposti video ya birthday katika video ambayo ameiposti kwenye kurasa yake ya Instagram. Mwijaku ameandika hashtag kumbukizi na waza birthday ijayo, sijui tutaifanyia wapi jamani, mpira umerudi kwa kipa, I love you Kajala na Konde, raha sana. Ameandika hivi Mwijaku, hii ilikuwa ni birthday ya muda na safari ijayo ya birthday itakuwaje na itafanyiwa wapi? Kwenye hii video inavyoonekana kwamba Mwijaku alikuwepo na kama unavyomuona kwenye hiyo video. Lakini kwa nini ataje birthday ijayo mtafanyika wapi? Kwa maana kwamba kama mnavyomjua Mwijaku ni mfukunyuku fulani hivi. Inaweza ikawa Mwijaku tayari anayo taarifa ya kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana kwenye mahusiano yao. Baadaye kabisa katika hili msanii Harmonize ameposti kwenye Insta story yake kama kawaida anavyo expose mambo yake mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye seko yake ya burudani. Harmonize ameandika, nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Msimuamini sana Mwijaku, ameandika hivyo msanii Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kupitia video hiyo Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi, alikuja akaandika kwamba nilitabiri mimi nikatukanwa we aya Mwijaku, tena imerudi kabla hata mwaka haujageuka, nilisema exactly. Diva hivyo alitabiri kwamba Kajala atarudiana na Harmonize. Yeye anasema wewe Mwijaku yatakukuta na vitu kama hivyo. Lakini baadaye tumuona Harmonize ameweza kukana. Tubaki na trending kwamba Harmonize anatafuta penzi ama yuko katika mahusiano na Malaika, kwa sababu hii video ni ya zamani. Au tubaki na trending ya kwamba ya Mwijaku Harmonize amerejeana na Mwijaku na sisi hatujui kinachoendelea. Sasa mimi na wewe ni jukumu letu kuunganishia matukio haya na ili uweze kufahamu zaidi. Tunakuhakikishia kila ambapo tutapata updates za burudani kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali, tutakusogezea karibu. Tukutane katika wakati ujao. Unadhani sasa kwa upande wako Kajala na Harmonize wakirudiana penzi litakuwa na nguvu kama awali au ndo uchawi upo? Yeah.